Yes, ujambo mtazamaji wa PTV, jina langu ni Presenter Vendy. Leo ni kikao maalum. Leo tutakuwa tukiangazia taifa la DR Congo ambalo pia lilikuwa likifanyika kama Zaire Congo. Kumeibuka vita si mara ya kwanza vita vimekuweko kule na kundi ambalo linajulikana kama 1M23. Kwa hivyo basi kikosi tumekuandalia makala maalum. Je, wana M23 ni wa Rwanda? Wana M23 ni wa Congo? Na je, chimbuko la vita hili lilitoka wapi? Hivyo basi mchambuzi wangu kila siku ambaye ni mweledi mwanahistoria amechamba na kuchambua vitabu vya kale na sasa atakuwa akitupeleka guu mosi guu pili katika makala haya. Na je, kabla hujaendelea kutazama video hii nakwambia fika pale kwenye YouTube, tafuta Presenter Vendy ama PTV, utakuwa kwanza kuona makala haya, utajua mbona wana M23 waliibuka na mbona wanasababisha vita katika taifa la DR Congo, haswa sehemu ya Goma. Karibu sana bwana Atud.
Asante sana, asante sana. Naam.
Najua hali si hali, hali ni tete.
Hali si hali kakangu, hali ni tete, hasa yale mataifa yanayozunguka DRC pamoja na yale mataifa pia ambayo yalikuwa hapo awali yametuma wanajeshi wake kulinda usalama nchini DRC. Naam,
Tukianza tu nchi ya DR Congo,
naam, naam.
wakoloni ambao waliweza kuitwaa nchi ya DR Congo walikuwa ni mataifa gani ya Uingereza ama?
Kwanza vita hivi vinatokana kwanza na wazungu. Wazungu mwaka 1085 wakati walikuwa wanagawanya nchi za Afrika katika mataifa tofauti tofauti. Naam, sasa unapata kwamba nchi ya Zaire ambayo kwa sasa ni DRC Congo
Ndio.
iligawanywa na ikapewa hawa Belgium. Hawa Belgium ndio waliokuwa watu wa kwanza kutua hapo, na kwa hivyo sasa wakawa watu wa kucolonize, kusimama katika hiyo nchi na kuisimamia katika masuala yote, na ndiposa wakati huo kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa King Leopold II.
King Leopold.
Naam, King Leopold ambaye sasa wakati huo alisimamia na Kongo iliitwa Congo Free State.
Congo Free State.
Congo Free State. Lakini baadaye baadaye kwa ajili ya mihemko ya hapa kule hakuweza kusimamia nchi ya Kongo vizuri. Baadaye baadaye nchi ya Ufaransa ikachukua na Ufaransa ndiyo ikaja ikasimamia kila kitu, ndipo sasa ikasimamia katika uongozi wa Kongo. Na hapa ndipo sasa M23 inatokezea wapi?
Na wana M23 wanapotokezea, utajibu tukiendelea, ni jamii gani na kutoka taifa gani?
Naam. Wakati huo, wakati wa kugawanya Afrika, kuna vile waligawanya Afrika katika mataifa tofauti tofauti DRC, na tayari Afrika ilikuwa na jamii tofauti tofauti. Kwa mfano nchi ya Kongo iko na zaidi ya jamii 140. Nchi ya DRC jamii zinaongea lugha 140 na zaidi.
Ndio.
Ndipo sasa ukipata upande wa mashariki ya Kongo ulikuwa na jamii kubwa ya Tutsi.
Watutsi.
Ya Tutsi.
Ndio.
Naam, walipogawanya Kongo kukaja pia Burundi na Rwanda, ilibidi jamii hiyo ikagawanyika kama mara mbili, ikagawanyika kama mara mbili.
Ndio.
Jamii nyingine ya Tutsi ilisalia nchini DRC na jamii nyingine ikaja upande wa Rwanda. Naam, mbona M23 ilitokea wapi? Hapo ndipo tunapokuja tunasema kwamba M23 ilitokea pale ambapo waliona nchi ya DRC, nchi ya Zaire inanyanyasa Watutsi. Manake ule upande ambao Watutsi wamekalia Kongo ya Mashariki, kuna rasilimali tumbitumbi kuanzia kwa cobalt, lithium, uranium na madini tofauti tofauti, dhahabu, almasi, madini ya kila na eneo hilo liko katika tuseme katika eneo ambalo Ni la mvuto katika mazingira na la mvuto katika ukuaji na hali ya hewa.
Hata dhahabu.
Vile vile ukiangalia eneo hilo limebarikiwa na vitu vingi, limebarikiwa na vitu vingi. Sasa serikali ya DRC ikaona Watutsi pengine ndio wanaozuia wazungu, manake DRC inashirikiana na wazungu, inashirikiana na Ufaransa, inashirikiana na Ubelgiji, inashirikiana na Amerika, inashirikiana na mataifa ya Europa.
Ndio. Mataifa ya Ulaya wote hiyo.
Naam, ili kuchukua zile dhahabu, zile almasi, kuchimbua, Naam, excavating.
Excavating. Ndio.
Wazungu husema excavating zile minerals kutoka kwa nchi hiyo, kwa mchanga upande wa DRC Congo, upande wa mashariki.
Ndio.
Naam, kwa kufanya hivi ni kuondoa hii jamii ya Tutsi, kuwaondoa kiasi, kuwasukuma mpaka waje Rwanda. Kwa nini kuna wakimbizi wengi Rwanda? Wametoka wapi? DRC. Wamekimbilia katika kambi za wakimbizi nchini Rwanda kwa ajili ya kutokuwa na amani kule walikokuwa kule Kongo.
Ndio.
Sasa inabidi wanakimbilia huku Rwanda, wanaacha mashamba yao, manake serikali kupitia hawa unyanyapaji wa mataifa ya kigeni, jinsi majuzi mlivyoona masinari kutoka Romania walikuwa hapo ili kuwasukuma sukuma hawa watu watoke, ndiposa sasa waanze kuchimbua yale madini yaliyoko katika mchanga wa asili ya Watutsi.
Ndio.
Naam, M23 ikaja katika mwaka 2012.
Ndio.
M23 ilikuja ikasema kikomo, kikomo, enough is enough.
Enough is enough. Ndio.
Pale ambapo iliamua kwamba ule mkataba uliokuwa umewekwa mwaka 2009, Machi 23, 2009, kwamba kusimamisha mapigano, watu waishi kwa amani na nchi hizi ziheshimiane kulingana na zile border territory boundaries, ile mipaka ambayo iliwekwa na wale wazungu, wale wakoloni, tuheshimiana na jamii zote ziishi katika njia ya ustaarabu na amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, M23 ikaona haya maafikiano wakati huo hayakuwa yanatiliwa mkazo, ndipo sasa ikajikusanya, ndipo sasa ikaja ikazua, ikatengeneza hili kundi ambalo linajulikana kama M23. Naam, hili kundi ambalo linajulikana kama M23 lilikuja kwa minajili ya kutetea haki za Watutsi na ili kulinda mali yao, ili kulinda asili yao, ili kulinda madini yao. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, natumai unaweza kupata chimbuko ile la M23 walitoka wapi, na Bwana Atud ameweza kutuelezea tu kuanzia mwanzo hadi kufikia sasa. Swala ambalo linakuja, je, au wana M23 inabainika kwamba si wa Rwanda bali ni wa Kongo. Je, mbona mataifa ya Ulaya yanakuja Rwanda? Kwa sababu nimemsikiza msemaji wa serikali ya Rwanda akisema kwamba hauhusiki katika vita hivyo, lakini kwamba taarifa za chini ya kapeti zinasema kwamba Rwanda kwa sasa hivi inahusika direct, ingawaje wale si wa Kongo.
Swali zuri hilo kabisa, manake kwanza jinsi nilivyosema hapo awali, Watutsi wako Kongo na pia Watutsi wako pande za Rwanda. Kiukweli hili kundi la M23 linatoka wapi? Hawa ni Wakongo. Wakongo ambayo wamekasirika, manake mali yao nchini Kongo inachukuliwa, madini yao yanachimbuliwa, ile hali hawapati faida yoyote. Hapa ndipo wakajikusanya, ndipo sasa wapiganie haki zao ili Mali yao warejeshe, wazuie hawa wazungu na watu ambao wamekuja kunyakua mali yao. Pia wanapigana na serikali ili kuzuia serikali isizidi kunyakua mali yao. Lakini kivingine twaweza kusema kuwa Rwanda inaweza kuwa inahusika, lakini hatuna uthibitisho kamili.
Uthibitisho.
Naam, manake Rwanda iko na serikali yake. Rwanda inayo serikali yake ambayo serikali yake bado inajumuisha Watutsi ndani yake. Naam. Na hawa Watutsi walikuwa jamii moja hapo hiyo miaka nyuma. Manake ukiangalia kindakindaki, wale Watutsi walikuwa kitu kimoja kabla ya migawanyo ya wazungu katika haya mazingira yao, waliishi katika ujamii.
Yeah.
Naam, walipogawanya hawa Watutsi wengine waliosalia nchini Rwanda wakatengeneza serikali moja, na hiyo serikali bado inajumuisha, iko chini ya mamlaka Bwana Paul Kagame. Naam, hawa Watutsi hawezi taka asili yao kule walikokuwa wanatembea nchini Kongo, kuanzia Bukavu, Goma, Kivu, kote kote kule, mali yao ianze kuchukuliwa, na wanajua asili na fasili yao hapo iko na madini kibao. Hawezi taka watu wao jamii yao inyanyaswe. Ndiposa sasa hao walioko Kongo wanakuja kwa hawa walioko nchini Rwanda, wanaomba msaada, wanasema kule tunanyang'anywa mali yetu, hawa watu wanatusukuma. Ona watoto wetu wako katika kambi za ukimbizi hapa nchini Rwanda, manake kule wamefukuzwa, wamefurushwa, na sisi tunataka ili tulinde mali yetu, manake hatutaki hivi vita, hatutaki hii mali yetu inyang'anywe na tutakosa kujisimamia na tutaishi wapi? Ndipo sasa hawa Watutsi walioko nchini Rwanda ambao wako kwa serikali wanaingilia kati, wanazungumza na serikali, wanasema kwamba hawa watu wetu wanahitaji msaada. Wanahitaji msaada wa nini? Msaada wa zana za kivita, msaada wa kila kitu, msaada wa vyakula, msaada wa ani silaha tofauti tofauti ili kupambana na maadui wao. Kwa hivyo jinsi tathmini yangu, jinsi ninavyojua, kuna vile Rwanda inahusika. Hawezi taka Watusi walioko kwa serikali ya Rwanda, hawezi taka Watusi ambao wako nchini DRC waumie, ndugu zao waumie.
Ndugu zao.
Kwa hivyo sasa wanachukua hilo jukumu la kuwapatia silaha na kuwapatia kila kitu wanachohitaji ili kupambana na maadui wao kule nchini DRC. Wakipambana na maadui wao kule nchini DRC wanafaidika, manake Rwanda wanajaribu kutafuta ili kumiliki ile migodi ya madini. Hawa Watutsi wamiliki ile migodi ya madini kule ili ndiposa wazidi kuchimbua madini yakiwafaidi.
Kulinda
Na hayo madini yatapitia wapi? Hayataenda pale mpaka kule Kinshasa. Kule Kinshasa ni mbali, yatapitia hapa Goma, yakuje Rwanda, yakuje Kigali, yauzwe na yapate ili wapate pesa za kujiendeleza. Na sasa serikali ya Rwanda itafaidika kwa haya madini, itafaidika kivingine, manake imepatia hawa watu usalama, imewazuia, imewakinga kutokana na wale maadui wao. Wamekuja wameuza haya madini nchini Rwanda, na Rwanda pengine ime export.
So tujaribu kusema kwamba Rwanda ni kama wanawakava nyuma, kwa sababu madini hayo najua labda wakipewa zile fedha wafikishi zote, kwa sababu labda watakata mishahara ya zile zana za vita, zile kama kupewa vyakula.
Naam, naam,
Unajua wanajeshi wanahitaji sare, bulletproof, vitu kama hivyo.
naam, naam,
Tuseme kwamba mbona mji huu wa Goma ambao ni mji ambao una utajiri mkubwa kwa DR Congo pamoja na Rwanda, kwa sababu mji huu uko na kiwanja cha ndege, rasilimali unasema hivyo.
naam,
Je, ni nyumbani kwa Watusi pale.
naam,
Serikali zimekuweko, ingawaje serikali zimeingia mingi katika DR Congo, limeingia katika mtutu wa bunduki. Je, kuna serikali ambayo ishaingia ikasema kwamba hawa, hii ni rasilimali yao, tushirikiane wao tujenge DR Congo?
naam.
Aheshimiwe sana aliyekuwa rais aliyechaguliwa na umma vizuri, Patrice Lumumba. Japokuwa aliuawa na mwili wake kuteketezwa mwaka 1900 natumai 60 61 pale. Naam, aheshimiwe sana huyu. Huyo ndiye aliyokuwa kiongozi ambaye alikuwa anataka aunganishe jamii zote nchini Kongo na wale wote waliokuwa wamesambaratika kwa ajili ya vita tofauti tofauti na wakoloni kuja kuwasambaratisha katika zile himaya zao walizokuwa wanaishi. Huyo ndiye kiongozi aliyetaka kujumuisha jamii zote na kuleta umoja, muungano, lakini aliuawa. Manake aliuawa na hawa wazungu wenyewe. Manake walijua huu jamaa akiunganisha hizi jamii itakuwa ngumu sana sisi kuja hapa nchini DRC kuchimbua haya madini. Na huyu kiongozi aliuawa kwa ajili ya chanzo na kiini na asili yake ilikuwa kujumuisha hizi jamii ili haya madini yabaki kwa watu wa Kongo na yasaidie jamii ya watu wa Kongo bila kuzingatia wewe unatoka kabila gani, unatoka kabila gani, isaidie Kongo mzima. Hata mpaka kwa sasa Kongo kikweli haina serikali. Nasema hivi kwa nini?
Yeah.
Kongo haina serikali. Kongo imekuwa ikitumika na vyombo vya kimataifa, vyombo toka Ulaya, toka Ufaransa, toka Ubelgiji, toka Marekani, ili kusambaratisha amani iliyoko ya jamii tofauti tofauti. Naam, nasema hivi kwa nini? Inatumika ili kupatia jamii tofauti tofauti silaha ili kupiganisha hawa walioko upande wa Kongo Mashariki. Kongo Mashariki ambayo inajulikana na rasilimali tumbitumbi. Ndiposa waotoroshe ili jamii hizo za kimataifa zije zichimbue madini.
Na swali ambalo linafuata, taifa la Kongo kuna vile wanasemanga organization, kuna SADC na kuna East Africa.
Naam.
Wanajeshi wa Kenya walitumwa kule, kisha baadaye wakatolewa wakasema kwamba mnachukua madini yetu. Waka withdraw na kukabaki katika kundi la SADC kule. Je, unaona kwamba kutumwa kwa wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali kumekuwa na wale wa MONUSCO, mataifa mengine yametumwa tumwa kule. Je, ni wakati mwema kusema hivi kwamba wana M23 wakuja kwenye meza na serikali kuliko wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanatumwa katika taifa hilo, na kumbe wako na dhana zao tofauti. Kazi yao si kuleta amani, bali ni kuchukua madini ya cobalt, kuchukua madini ya dhahabu.
Swali hilo ni zuri sana. Mi naweza pendekeza kwamba ni wakati mwafaka ambapo nchi ya DRC iheshimu wale wakazi wa mkoa wa Goma, Bukavu pamoja na maeneo yote ya Kivu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa maana jamii ya Watusi wamekuwa wakilengwa sana. Wakilengwa sana maanake wanaaminika kuwa kukalia sehemu kubwa ambayo iliyoko na madini tumbitumbi nchini Kongo. Ni wakati mwafaka wa serikali ya DRC kuunganisha jamii hizo ili kuketi kikao kimoja na M23 kwenye meza ili kusuluhisha jambo hili kuliko umwagikaji wa damu ambao tunaona kila kuchao. Watu zaidi ya ngapi wameuawa? Zaidi ya watu 100 wameuawa kwa sasa, na ingekuwa bora sana M23 waketi chini na serikali ya DRC keti chini na wasikilizwe kwa kweli na wajumuishe katika maamuzi ya serikali ya DRC, sio DRC ya Kinshasa tu, DRC nzima, kuanzia Kinshasa kuja Lubumbashi, maeneo yote zima washirikishe hawa wana M23, ndiposa tuwe tunaona Afrika ya DRC, nchi ya DRC ambayo itakuwa na mwelekeo mzuri.
Shukran.
Najua mpenzi mtazamaji, mmenizoea kwamba maswali yangu huja baada nyingine, lakini kwamba masalio yamekuja si kwa wingi, kwa uchache. Bwana amekuja kwa uchache. Bwana huyu ameweza kumilisi na kutuelezea chimbuko na kina cha vita na chimbuko cha wana M23. Hii ni sehemu ya kwanza tu, tutakuwa tukiletea sehemu ya pili. Cha msingi fika pale kwenye YouTube, tafuta PTV, utakuwa kwanza kutokelezea na uweze kuona makala haya na chimbuko la vita. Lakini kwa sasa hivi nasema kwamba kama uko Kongo, kama wewe ni wana M23, wewe mwanajeshi wa serikali ya DRC Congo, naomba kwamba vita viweze kupungua. Ingawaje wanasema amani ije kwa ncha ya upanga, lakini ncha huweza kusababisha kutoka kwa damu na huweza kusababisha kupotea kwa maisha. Jina langu ni Presenter Vendy pamoja naye Atud Kamula. Parting shot.
Shukran kakangu. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba jinsi tumefikia sasa hivi, Afrika lazima tujikwamue katika ule ulitima wa nchi za kikoloni. Lazima tujikwamue. Tujikwamue kivipi? Tujikwamue, tujitolee sisi maamuzi yetu, tusingoje nchi toka bara Ulaya lituamulie kile kitu ambacho tunacho enda kukifanya. Ni vema tusuluhishe matatizo yetu tukiwa sisi wenyewe kwa wenyewe, ambapo kwa mfano nchi ya DRC yatakana iketi kikao pamoja na yale mataifa yaliyoizingira pamoja na kundi la M23, keti kikao na wapate suluhisho. Na